Kuna nguvu katika kujua, kuna nguvu katika kujua. Nguvu ya kujua mabaya huleta athari mbaya moyoni. Nguvu ya kujua mema huleta furaha na kicheko. Nguvu ya kujua mabaya huleta athari mbaya moyoni. Nguvu ya kujua mema huleta furaha na kicheko. Ona yule, ona yule, ona yule, ona yule. Alipojua wamemcheka akajenga chuki moyoni. Alipojua ana ugonjwa akakonda ghafla. Alipojua kafukuzwa kazi, presha ilipanda. Alipojua mwenzi anachiti, ndoa ilivunjwa. Alipojua amefeli shule, kavunjika moyo wa kusoma. Alipojua kuna usaliti, kitanzi shingoni. Hey, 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 hey. Nguvu ya kujua, nguvu ya kujua, nguvu ya kujua, nguvu ya kujua. Wapo wengi wanaokesha kutafuta kujua wasiyoyajua, tena kwa gharama kubwa, ukesha wakitafuta mabaya. Wapo waharibu maisha yao sababu ya kujua maana waliposikia wakatafiti, wakajua, wakaumiza mioyo yao. Ayubu hakugeuka baada ya kujua Mungu wake yupo, ingawa wapo walojua na kuamini hatosimama tena. Kwa maneno yake jeuri na jeuri hadharani wakasema ati hatosimama tena, hali aliyonayo ni wakufa tu. Ayubu hakukata tamaa, sababu alijua yupo Mungu mtetezi. Whoa, yeah. Kwanza Ayubu alijua Mungu aliye naye ni mkuu sana. Pamoja na vikwazo hakuweka na imani, alisimama. Nikagundua tatizo sio imani. Make wengi wanaamini pasipojua wanachoamini. Maisha yako yanaweza kuwa sawa ukijua mema, kwani mtu huvuna alichopanda. Panda mema ujue mema. Nguvu ya kujua, nguvu ya kujua, nguvu ya kujua. Ole wake yule atendaye mabaya. Nguvu ya kujua, matendo husababishwa na kujua. Kwamba kujua